Hapa ni one term. Kuwa one term lazima tuwe na kadi ya kura. Mko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Mko? Ay, ay, ay. Hilo ndio jambo limetuleta hapa na Kenya nzima iko hapa. Mumeona kutoka Kisii hadi Kitale. Mlimani, mkubwa wa mlima ako hapa Riggy G. Tuko na vijana kina Jicho Pevu kule Pwani. Kenya nzima iko na huyu Kalonzo Musyoka. Tumekuja hapa kuwauliza watu wa Masaku, watu wa Masinga, muko na Kalonzo Musyoka? Kama uko hapa na uko na Kalonzo Musyoka na unasimama na yeye kama gavana Wavinya Ndeti na timu yote maseneta wetu, hebu nione mikono, kura ya Kalonzo. Ay, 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 ay. Sasa sisi tunajua already huyu jamaa hesabu yake haingii. William Ruto knows he's going home on 10th of August 2027. Sasa kuna mambo matatu anajaribu kufanya. Ya kwanza, mlisikia Oscar Sudi akisema ati kura zake zisipotosha watafanya nini? Wataongeza. Ati kura zetu zikishinda za Kasongo, ati watamuongezea hadi zitoshe. Na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, twataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya. Hawa wakiamua Ruto ni one term, lazima awe one. Usitumike kuweza kubadili uamuzi wa watu wa Kenya. JB amesema hapa kijana ameenda kuregister, anapata ashasajiliwa na yeye hajawahi sajiliwa. Kuna kijana mwingine amekuwa Nairobi, anaenda kuangalia kura yake iko Nairobi, anapata there's double registration. Kijana anaitwa Alisora ameandikishwa Nairobi, tena ameandikishwa mpiga kura Marsabit. Hiyo ni wizi, sio wizi? So we want to tell Bwana Ethekon, sisi tulikuwa na wewe, we demanded two things. Usafishe hiyo secretariat yako, utoe kina Marjan wakora wote. La pili, tulisema lazima utoe ile teknolojia ya Smartmatic, ndio sasa wako wanajaribu kutumia kuiba kura ya Wakenya. So in the next 2 weeks, sisi we are demanding for a meeting na commission ya IEBC. Tunataka tuwe na ile conference, multisectoral conference ya washikadau wote katika mambo ya uchaguzi, mambo ya teknolojia, mambo ya yale tumeona katika usajili makosa, tuweke mezani hadharani, tutatue ili nchi yetu isiwe katika shida. Kenya cannot afford another bungled election, Bwana Ethekon. Na ndio sababu tuko hapa siku ya leo. Ya pili, wanataka kutumia fujo, sababu wanajua timu yetu tuko wengi, tumewashinda kwa namba. Wameanza sasa kuangalia watu wa one term, kuwashambulia. Huyu jamaa Senator Osotsi amepigwa Kisumu asubuhi tukiona. Jana tumemwona na Mheshimiwa Kalonzo, na tumesema haitoshi IG wa polisi kushika goons wanne. We want the sponsor, the financiers of goonism. Na yeye ni PS Raymond Omollo. He is the source of this violence. Ashikwe asishikwe jamani? Na sisi we demand resignation ya huyo PS na tukomeshe fujo. Let the will of the people of Kenya prevail. Tukisema Wiper mseme komboa Kenya. Sawa sawa? Mko tayari kukomboa Kenya? Wiper, DAP, DP, DCP, Jubilee, PLP. Mko tayari utembee pamoja tukomboe Kenya? Mko tayari? Hebu nione mikono mnaosema asante. Mungu awabariki.
Na sasa nitamwalika jamaa moja, yaani yeye ni spokesperson wa jamii. Aliangalia Ruto kwa macho akamsomea. Nadhani Ruto hajalala tangu akutane na Riggy G upande wa Nyandarua. Ndugu Rigathi Gachagua.
Haya, Masinga oi! Masinga oi! Baitu mwĩ aseo ĩngĩ.
Mwĩai nĩ mũseo.